Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anataka kukutana kwa mfa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nillan ambaye ni mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Nillan bana, kuna video moja hapa na picha zimeweza kupostiwa kwenye page yake ya Instagram, lakini wadau na walimwengu kwa jinsi ambavyo Nillan anaonekana, maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli. Unajua, katika watoto wa Zari pamoja na Diamond ambaye huwa anasemwa kwamba si mtoto wa Diamond huwa ni Nillan. Sasa na hii picha pia na video, watu wengi kwelikweli wameweza kujitokeza kwenye comments wakisema kwamba jamani, kikweli hapa Diamond alipigwa. Alipigwa, huyu mtoto si wa kwake. Watu wanakuambia kwamba ukimwangalia Nillan pamoja na wale ndugu zake wengine, yani manake wale ndugu kimtoa Tiffah, ukiweka kina Alikiu, Rafaeli pamoja na yule kakao mkubwa ambaye ni Pinto, basi unaona kabisa wanafanana copyright, manake watu kufanana kwa sababu wote ni mama si moja, kwa lazima wafanane, lakini watu hawajui hilo. Wao wanakuambia kwamba yule mtoto ni wa marehemu Don Ivan. Ndio maana hata Diamond, kuna mtu anasema kwamba ndio maana hata Diamond pia huwa hana shobo na huyu mtoto, lakini pia mtoto hana shobo na baba kivile, kwa sababu anajua si mwanae. Sasa lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba hata kama si wa kwake alishapewa Diamond, na kitanda siku zote hakizai haramu. Sasa tunasema ni hivi, huyu mtoto ni wa kwetu na nyewe mnasema si wa Diamond, basi mtajua wenyewe. Ila mimi ninaamini hii ni damu yetu kabisa sisi wa Tanzania, na ni mtoto wa Diamond Platnumz, hata kama watasema nini, hata kama wataongea kipi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Princess Nil au wa Prince Nillan imeweza kupostia video ikimuonyesha kijana inaonekana amekuwa kwa kasi kweli kweli, na kapendeza, amekaa kibisho, yani zile swag kama za babake zinaonekana kabisa. Lakini ukimwangalia pia mtoto unaona anafanana na Tiffah, lakini pia anafanana na Zari, anafanana pia na yule mtoto wa Zari yule mdogo ambaye ni mtoto wa mwisho kutoka kwa Ivan, wanafanana of course, lakini watu ndo hawataki kuelewa kabisa kwamba huyu ni damu ya Diamond Platnumz. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Zari ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram na kwenye page ya mtoto, lakini pia tuone wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hii video kuwa imepostiwa.
Why are you showing off? Why are you showing off? Where are you going? Where are you going? Where are you going?
To Tanzania.
Dude, you're going to do your hair. No. Why are you showing off? Why are you showing off? Where are you going? Where are you going? Where are you going?
To Tanzania.
Dude, you're going to do your hair. No.
Kama kuangalia huyu hapa Zari akasema kwamba bro, she just disappointed me. Lakini huyu si ni hii jamani. Huyu anasema kwamba of course kijana anakuwa anazidi kuwa mzuri. This male version of Tiffah. Oh my God, baba you so handsome. Wanasema kwamba nini wanakuja Tanzania kwanza, alafu hii ngoma hii haifanani kabisa na damu ya Diamond. Huyu inabidi tuambie ukweli babake ni nani, unless otherwise itakuwa ni mgogoro mpaka mwisho. Kwamba huyu hapa itakuwa ni mgogoro mpaka mwisho, manake yeye anakwambia yuko tayari kuendelea na bifu la kwamba huyu mtoto ni wa nani mpaka mwisho, lakini mpaka ukweli ujulikane. Sasa kama nilijua ni Tiffah jamani, au mapacha wanatuchanganya. Asante sana Zari kwa kutuletea mapacha wetu, watoto wazuri mahensam. Sasa kwamba kwani babake ni Diamond kweli huyu? Mbona kama vile hayupo kabisa kwenye ukoo wa Dangote? Sasa kwamba the real lion himself ana enjoy damu ya kitajiri haiongopi. Sasa kwamba nilizani ni Tiffah, wanafanana sana hawa watoto. Sasa kwa haraka haraka niliwaza ni Latifa jamani, hawa si ni matwins. Wasa kwamba kwishne kabisa, wanazidi kufanana na Tiffah. Wasema jamani, mimi nikajua ni Tiffah, kumbe ni boss guy. Meno ya mbele yametoka kama Tiffah, mapacha kabisa hawa. Wasa kwamba Diamond hapa alipigwa jamani, tuweni tu wawazi na wakweli. Diamond hapa alipigwa na kitu kizito, huyu mtoto si wa kwake.
Wasi kwamba oh my god, mimi nikazani ni Tiffah, mbona wameanza kufanana na Tiffah tena? Asa kwamba yani ni handsome mpaka bas. Asa kwamba you're looking good Simba Junior. Wasi kwamba ila huyu mtoto jamani, mimi kikweli huwa na wasiwasi naye sana, simuonagi kabisa kama ni damu ya watu wa Tandale. Naona kabisa hii damu ipo UG. Lakini hapa kaja akamjibu akamwambia kwamba naona sasa unataka kuleta mdomo mdomo. Tatizo lenu mmekalili mambo ya kijinga yasiyokuwa na maana, mtakalia hayo hayo siku zote na hamna akili. Wasa kwamba huyu ni toto la Diamond, tazama tu wanavyofanania na Tiffah, halafu unaanza kuongea mambo ya kipuzi kama haya. Wasa kwamba tazama yuaja na mawingo, okay. Wasa kwamba he want to go to Tanzania, mama say we go to do their hair. Wasa kwamba worry out baba, yuko vizuri kweli kweli. Wasa kwamba Simba ni mtoto, Simba mtoto ni huyu. Lakini mimi kwa haraka haraka nikimtazama huyu mtoto kafanania kabisa na ndugu zake wale wengine. Yaani kwa Diamond yupo lakini sio sana kihivo. Ndo wale wale ambao wanakwambia huyu mtoto si wa Diamond. Wanakwambia kwamba akimtazama hamuoni kabisa Diamond kwa ndani, anamuona tu ni kijana tu Nillan akiwa kwenye ubora wake akifanania na ndugu zake wale wengine. Kwa hiyo akihisi ni mtoto wa marehemu Don Ivan. Wasikama wow, a squish, so handsome, toto ya Chibu, baba Nillan, baba Dangote. Wasema yani mtoto mtamu kama nyama choma kwa mlombo. Mtoto yuko vizuri kweli kweli, ni handsome, ni handsome, ni handsome boy. Wasi kwamba jamani, mtoto huyu bana amekuwa sasa hivi anaanza kubadilika, anafanana na Tiffah. Wasi kwamba jamani, mbona mnakuwa na maneno mengi yasiyokuwa na maana? Hata kama akifanana ndugu zake wengine, nyie inauma nini? Mnakuwa na midomo midomo isiyokuwa na maana. Tumieni akili. Huyu mtoto mnaposema hayo maneno, kumbukeni mitandao inatunza rekodi na kumbukumbu. Kwa hiyo mwisho siku mnakuja kuonekana anakuja kuanza kuhoji na kujaji kuhusiana na vitu ambavyo atakuwa anaviona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jamani, sio vizuri kuendelea kuongea issue kama hizi, mara mtoto wa nani mtoto wa nani, inakuwa haipendezi. Bwana, mimi sio mwongeaji sana ise, na kuweka umetoka hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi.